So ndo hii soko ya Githiga.
Unaona ukiingia hiyo nini hiyo njia hiyo. Kuanzia hapo mpaka huko mwisho, hapo ni kilabu. Kirudi chini hapa kidogo, hapo ndani kilabu. Hapa ndani kilabu. Hiyo side hapo hiyo ukiteremka hiyo side yote hivi. Hapo ni maklabu.
Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
And in today's video, tulienda Kiambu County to one of the most beautiful locations. It is located in Githunguri constituency. It is called Githiga. Tulienda tukaonesha town center ya Githiga. It's a farming town. Wanapatanga majani chai, wanapandanga coffee na bado huwa wanapanda vegetables, vitu kama cabbages, which was very surprising kuona. Tumekaa sana bila kuenda area inapanda cabbages. So in this video tuliwapeleka town center ya Githiga. Ni town ingine kubwa, huwezi expect Githiga iko kubwa hivyo, especially watu wengi I'm sure hawajaisikia place inaitwa Githiga, but town center yake ni kubwa. Tukawapeleka kwa soko ya Githiga, but tulienda siku yenye si ya soko. Siku ya soko inakuanga ni Tuesday na si tulienda huko on a Wednesday. Alafu tukawapeleka na huko interior kwa mashamba. Yani kitu ilinishangaza sana, unapata Githiga ni katown kengine kadogo, lakini huko interior wako na mpaka lami, yani lami poa sana. Alafu hii town iko na two police stations, which was very weird. We spoke to some few locals, wakatuambia kitambo Githiga ilikuanga na issues mingi na insecurities, so ikabidi mpaka wa increase security na kuweka police stations mbili. Also kama tu like much of Central Kenya ama much of Kiambu County kuko na issue na alcoholism, lakini this time round Githiga wali manage kuficha, so hatukuweza kuona hadi hizo mabaa ama hizo nini, but tuliongea na watu wakatuambia huku zimejaa, huku wanakuanga ni vile wanajua kuzificha. Alafu kutoka hapo tukaenda tukakula at one of the local joints, tukakula food ingine noma sana. So watu wengi wanataka kujua direction, ina depend na mahali unatoka, lakini sisi tulipita Kiambu Town, tukapanda juu, tukapita Ndumberi, alafu tutapita kampuni fulani hapo ya Sasini na ingine mwisho, nimesahau jina, but tutapata kanjia kameteremka mtona kwa video, ikatufikisha mpaka Githiga. Tulichukua around kama 40 minutes, but unaweza chukua more depending na mahali unatoka. So I hope by now ushafinya your like button, usha share hii video, and most importantly tuko almost kufikisha 20,000 subs. Sahi tuko 18.5, tunaendelea vizuri sana. So take this time, finya tu your subscribe button to at least by the end of the month tukuwe tushafikisha 20,000 subscribers. Also, I want to take this time to thank every single one of you who anapata messages kutoka Australia, kutoka US, kutoka UK, kutoka Denmark, kutoka Finland.
Finland.
Huwa mnanisupport sana. And with that said and done, sit back, relax and enjoy as you take you to one of the most beautiful locations in Kiambu County, Githunguri constituency, in the great Republic of Kenya.
Finally, after 40 minutes tushafika Githiga, located in Githunguri constituency, Kiambu County, and this place nakuambia is very beautiful. The landscapes, hewa, yani kila kitu nakuambia inakaa poa sana. Hebu angalia. Iko located kwa highland, so ni milima na mabonde. Mnaona hiyo njia yenye tumeteremka nayo na tunafaa kupanda na hii yenye imeenda hivyo juu. The higher you go, the cooler it becomes. Hewa inaenda ikiwa safi. Place yenyewe iko green, miti zimejaa kila mahali. And this town is a farming town. Wanapanda coffee sana, wanapanda tea sana, and as you can see kuna watu wanachuna sahi majani chai. So sit back, relax and enjoy as we show you Githiga Shopping Center in Githunguri constituency, Kiambu County. Welcome to Robinson Adventures. Today we explore Githiga, a vibrant town located in the highlands of central Kenya. Githiga is located in Githunguri constituency, Kiambu County, approximately 40 kilometers from Nairobi and about 15 kilometers from Kiambu town. As of 2019 census, Githiga had a population of 5,565 with a nearly equal gender distribution. The area is predominantly inhabited by the Kikuyu community. The current member of parliament for Githunguri constituency is Gathoni Wamuchomba. Githiga's town center is rapidly developing, featuring a variety of small shops and businesses. A bustling market operates every Tuesday, serving as a hub for local trade. The town boasts impressive road infrastructure, with most roads tarmacked, and maintains a notably clean environment. Historically, Githiga faced security challenges. To address this, two police stations were established. Today, the town enjoys improved security, fostering a safer community for residents and visitors alike. Like many towns in central Kenya, Githiga grapples with issues related to alcoholism, evident in the numerous bars and clubs within the town.
Agriculture is the backbone of Githiga's economy. The fertile highland soils and consistent rainfall make it ideal for tea and coffee farming, which are the primary cash crops in the area. Rolling green tea plantations and neatly spaced coffee bushes can be seen throughout the interior, creating a scenic and productive landscape. In addition to these cash crops, residents also grow a variety of food crops such as maize, beans, cabbages, kale ama sukuma wiki, and potatoes, both for subsistence and for sale at the local market. The weekly Tuesday market becomes a vibrant exchange center where farmers bring their produce fresh from the shamba. Livestock farming is equally vital. Most households keep dairy cows, and Githiga is known for its quality milk production. The milk is either sold directly to buyers, delivered to dairy cooperatives, or supplied to nearby milk processing plants. In some areas, farmers also rear goats, poultry, and few pigs, contributing further to the local food security and income generation. Githiga seamlessly blends rural charm with emerging urban development. Its rich agricultural heritage, coupled with infrastructural growth, makes it a noteworthy destination in Kiambu County. Haya, tushamaliza kuzunguka Githiga, Githunguri constituency, Kiambu County. Town yenyewe iko poa sana. Tumepata hotel ingine noma, tukaitisha mukimo and beef.
Ukituhitaji utapress your bell.
Oh, okay.
Karibu.
Asante. Hii hoteli iko packed kabisa. Acha tuonje. Beef. Iko tender. But haina flavor vile.
Bila chai moto. You cannot. So ndo hii soko ya Githiga. Lakini haina nini, sio kubwa, soko ni ndogo. Unaona vile soko inakaa?
Tradition.
Leo si siku ya soko. Acha tuangalie.
Na hakuna kitu mtafanya.
Si kama hizi ngwashe ndio the best.
Ati akwĩ requestaga kwĩ head teacher arengerwo school fees. Ati tondu ena ciana igĩrĩ. Twathekire.
Najua hapo.
Unauzaji? 30.
Chaguo ni lako.
Tuchague. Wewe chague, ndio unajua zile zinakuwa ziko sawa. Huku ndio kunaitwaje?
Githiga.
Oh, Githiga. Uko na line kubwa ama?
Ni moja tu imebaki. Ndio maana nikamwambia mchague.
Oh, okay. Nishachagua hii. Unachagua gani?
Ah, hiyo moja.
Oh.
Nilikuwa ukiata kula ngapi?
Duka nataka na kama tano hivi. Chaguo ni
Huku nyumba za kurent ni kama pesa ngapi?
Huku?
Kitu ka bed sita hivi. Ama ukae huku?
Mimi nakaa Ikinu.
Oh, unakaa Ikinu? Aya, Ikinu iko mbali?
Ni mbali tu lakini mimi nafanyanga tu, naendanga huko nakaa huko narudi.
Oh, kwa sababu huku biashara iko poa.
Hapa iko sawa.
Biashara iko poa?
Kabisa.
Oh. Na sioni kama kuna watu wengi ukikompea na Ikinu. Ikinu si
Ikinu wako. Lakini hata hapa umejua watu wenye wanapenda hapa wanapenda kuja majioni. Watu huwa wanakujanga unaona hapa kuna watu wenye wanaendanga majani hapo.
Okay.
Hiyo majani wanaenda kuchuna. Sasa maybe wapata hapa kitu kama saa 8, saa 9 hapo saa 10.
Na siku ya soko ni lini?
Ilikuwa jana.
Ah, ni jana? Tuesday. Yaani tu tulimess. Tunakuja tu siku yenye nini. Ngoja nafikiria ni leo.
Hapana, ni jana.
So like ni nini inapandwa huku sana yenye inauzwa hapa kwa soko?
Hapo. Hiki tunaonanga sana tembea ni viatu na manguo tu.
Hakuna vitu za kula? Juu hadi nimezunguka sasa naona hizo nyanya ni ndogo sana. Hizo nyanya nimeona ni ndogo.
Vitu kama hizo. Hapo naye sijaona vizuri. Hata nyanya wenye wanaletanga ni wachache.
But ni place poa.
Hapo.
Nimeona iko na police station mbili. Kwani security iko aje huko?
Unajua Githiga kitambo ilikuwa mbaya. Ndio maana wakaweka hivyo.
Okay. Ilikuwa mbaya.
Githiga kitambo ilikuwanga mbaya.
Juu ya nini?
Ya watu.
Oh, wizi. Oh. Nimeshangaa sijaiona nini iko na post mbili na hata si haziko mbali. Moja hapa na ingine tu pale down.
Hajakaribiana.
Zimekaribiana.
Lakini sasa ile huko chini ni kama hii. Unajua huko ndio walikuwa wanalala. Wanakuja hapo sababu hakuna mahali wanalala.
Oh.
Lakini sasa hii kumetulia, sasa hii si kama kitambo.
Ah, sasa hii iko sawa, Githiga iko sawa.
Toa hiyo moja yako. Lakini sasa hii kila kitu iko fine.
Ah, Githiga iko sawa.
Ah.
Hata hii nikiacha hapa. Si nilikuwa naiacha hapo kwa nini hapo kwa nini hapo? Sikuwa naweka kwa nyumba.
Oh. Hata sisi tumebidi tuambie mtu atuangalilie bike na huko hivyo juu.
Unaona hapa? Nilikuwa naweka hii wheelbarrow yangu hapo kwa stage hapo. Hapo ndani. Na iacha tu hapo, siambii mtu ati nimeiacha.
Na unaipata. Unaenda home like unaipata kesho yake.
Eh. Lakini hapo kitambo. Hii inachukuliwa scrap.
Guy.
Hautaiona.
Na kuna maeria zingine huku Kiambu zinakuwa ni maeria za kukunywa. Like unapata imejaa mabaa.
Hata hapa Githiga kuna bar.
Sijaona mingi huku. Ziko?
Hapa Githiga. Githiga kuna bar bana.
Mingi.
Ziko karibu 60.
So I think ni Kiambu yote.
Hapa Githiga kuna bar. Ukiona hivi, ukiona hizi maduka dogo dogo hivi. Hizi ni vilabu ziko hapa ndani mingi.
Guy.
Unaona ukiingia hiyo nini hiyo njia hiyo. Kuanzia hapo mpaka huko mwisho, hapo ni kilabu. Kirudi chini hapa kidogo, hapo ndani kilabu. Hapa ndani kilabu. Hiyo side hapo huyu ukiteremka hiyo side yote hivi. Hapo ni maklabu.
So tuseme wanajua kuficha kuliko area zingine. Na kuna mashamba huku, mtu akitaka kununua mashamba.
Ukitaka kulima,
Kulima.
Maybe uingie hii side hapa chini. Na hiyo side ya kwenda kama mtu anaenda Kiambu.
Oh, like unakombosha ulime, si kununua. Na kununua?
Kununua kabisa. Unaweza pata lakini hapo lazima umejua ulizie.
Oh. Kuna jamaa hata ametuambia, lakini yeye anatuambia expensive. 1.2, 1.3.
1.3? Kubwa ama
Hadi nasema ni yangu.
Unajua hii ya shamba nayo, hiyo lazima ulizie.
Oh.
Yenye unataka.
Devon.
Lakini hata mimi nilikuwa nafanyia Githiga, yani Ikinu kazi. Wakati nilikuja hapa mara yangu ya kwanza, hapa kulinibamba by the way.
Kupoa. Lakini mtu anaweza pata hadi manyumba za kurent kama Bed sitter ni kama ngapi hivi?
Hata hapa juu ziko. Hapa sijui. Hapa juu unaweza pata. Pande hiyo side ya hapo juu. Hata kuna nyumba zingine kwa ile side huko.
Nimeshukuru. Asante.
Asante.
Haya, tushamaliza kuzunguka Githiga na hii place imeniimpress sana. Tumeongea na some few locals wakatuambia huku kuko na shamba. Kama unataka shamba, let me repeat. Kama mnataka shamba ni call, namba iko hapa chini kwa description, alafu nitakuconnect na mtu mwenye anauza shamba. Nilikuwa nimeonyeshwa mpaka shamba vile inakaa, lakini kamera ikazimika mid conversation. Lakini kama unataka kuona shamba, we ni inbox, nitaku connect. Place yenyewe nakwambia iko poa sana. It's so fertile. Wanapanda cabbages, wanapanda mahindi. Alafu kitu ingine nimenotice na ni different na area hizo zingine, huku kuko na ng'ombe za maziwa sana. In fact pale mbele pako na dairy kubwa, naona watu wanapeleka maziwa. So hii ni place kama unataka kufuga ng'ombe, kama unataka kupanda veggies, kama unataka kupanda chai, yani hii ni place poa sana, especially kwa ukulima. Town yenyewe ni kubwa, iko na everything unaweza taka. Though soko siku yake ni Tuesday, which is very weird. Unajua places kama hizi ni ngumu kujua siku ya soko ni gani, juu si ati ziko kubwa vile, ati information ya hii place iko all over unaweza pata, but tumeambiwa siku ya soko ni Tuesday na leo ni Wednesday. So hatuna bahati. Alafu tukapitia soko tukaona produce ziko huko this time round, sio poa vile ati unaweza kachukua.
Chapata malenge in short.
Tujapata malenge, alafu bado nyanya, waru, so si impressive vile, but maybe siku ya soko ziko poa. Alafu kitu ingine nimenotice, kama tu vile umesikia, nimeuliza certain person akatua, tukamuuliza tu kama hii place ni kama hizo area zingine za Kiambu, juu Ting'ang'a iko pale chini, Ikinu iko pale hivyo. Tukamuuliza kama kuko na issue na alcoholism, akatuambia huku ni kunoma.
Noma.
Yaani huku kitu tu wamefanya vizuri ni wanajua kuzificha. Wanajua kuficha hizo mabaa, hizo maclubs, lakini ziko mahali huwezi expect.
Yaani unaingia kwa kinyozi. Kumbe kinyozi ndani ni bar.
Unaingia hivi unasaviwa.
Yaani umeingia kwa baba, ni kinyozi.
So story ya pombe huku bado ni seme Central kuko na issue kubwa vile. But hopefully vitu zita change soon. Alafu sasa another thing, hii place iko na police station mbili and we've spoken to a few locals, wakatuambia Githiga ilikuwanga mbaya kitambo. Ni place yenye hungeacha kitu uende mahali ungepata imesaksuliwa, utapata imeenda. So waka enhance security kabisa. Kuko na police station I think iko pale hivyo juu na kuna ingine kuko hivyo juu kabisa. So police station mbili, so place yenyewe sahi imechange, it's very safe na ni place yenye kama unataka kukuja, kama unataka kuretire, kama unataka kurent, kuko na hadi nyumba za kurent, unaweza kuja. And I hope you've enjoyed the video. If you did, don't forget to hit that like button, don't forget to share this video, and most importantly usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, comment down below ni mtaa gani mnataka niwapeleke next, and see you in the next one.